Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, kwa ndugu zangu Waislamu, lakini pia Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu wa Kristo.
Leo niko hapa nakuja kuambia moja kati ya story yangu ambayo itakuwa ni fupi, lakini nitawaambia mambo mengi ambayo mpaka nilivyo niko hapa. Naitwa Bido Bido Star. Mambo mangapi ambayo nimeyapitia na mpaka hapa napitia mambo mangapi.
Sili kashiba mwanga ndani nje giza.
Naitwa Waldi Kalenga, babangu anaitwa Kalenga Ahmadi, mamangu anaitwa Machozi Mvua. Mimi kwenye familia upande wa mamangu tupo watoto sita, na kwao sita mimi ni mmoja tu kijana, na wengine wote ni wa kike ambao ni dada zangu. Lakini upande wa baba tupo wengi ndugu zangu. Kwa leo niko hapa nakuja kuambia moja kati ya story yangu ambayo itakuwa ni fupi, lakini nitawaambia mambo mengi ambayo mpaka nilivyo niko hapa. Naitwa Bido Bido Star. Mambo mangapi ambayo nimeyapitia na mpaka hapa napitia mambo mangapi. Mimi ni msanii, nafanya nyimbo ya Bongo Flava, wengi wanifahamu kwa jina la Bido Bido Star. Lakini kabla ya kuitwa Bido Bido Star kuna safari ambayo nilipitia, na mwanzo kabisa nilisoma na nilikuwa ni mwanafunzi mzuri tu. Baada hapo kwenye maisha ya kusoma, niliposoma primary nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana kuimba. Kwa kusema kwamba kuna baadhi ya watu ambao nilikutana nao ananiambia mengi kwamba maybe labda kwenye kuimba labda nafosi. So hivyo nikasoma, nilikuwa ni mtu mwenye kupenda sana kuimba, hata niko darasani muda wa mapumziko naimba sana. Lakini bahati nzuri nikafanikisha kuingia sekondari. Sekondari nikawa nasoma, lakini kufika sekondari basi ndo hamu ya kuimba ikanizidia, basi nikawa na manage time ya kuimba na kusoma.
Kama tunda zabibu leo nakula bila wasiwasi.
Lakini kwenye pilika pilika za kusoma, nilipokuwa nasoma, mzazi wangu mmoja ambaye ni wa kiume alikuwa I believe kwenye kuimba, alikuwa anaamini kwamba lazima nikisoma basi ndio itakuwa ni moja kati ya maisha yangu. Lakini pia sikupenda kumwangusha, maana ninaamini kwamba hanitaki mabaya, anitakia mazuri. Basi nikapambana nilivyokuwa nafanya naimba huku nasoma. Lakini nilipambana sana ku manage time kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana. Hata ilikuwa ikifika muda wa matokeo shuleni, mtu wa kwanza kuwa na wasiwasi na mimi alikuwa ni mzazi wangu wa kiume, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba kuimba na kusoma ni vitu tofauti. Mtu kumanage time ilikuwa ni ngumu sana. Lakini nilipambana sana, sikukata tamaa. Nilikuwa naamini kwamba shule, naamini kwamba nitamaliza, lakini pia muziki naamini pia ipo siku itakuja kunisaidia kwenye maisha yangu. Kwa hiyo pia nikaamini kwamba yote ambayo nafanya yana umuhimu kwangu. But kwa wazazi wangu kitu kubwa ambayo ilikuwa ni muhimu sana ilikuwa ni ya kusoma. Na ni watu ambao walikuwa wanipatia motivation sana ya kusema kwamba soma na shule itakusaidia kwenye maisha yako. Basi nikapambana, nikasoma, nikamaliza mpaka sekondari. Mwenyezi Mungu akanibless. Nilipokuwa nikisubiria matokeo ya shuleni, kuna muda ambako alikuwa ananiambia kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wananiambia kwamba maybe utakosa, kutokana na kuangalia usanii na shule haviendani hata kidogo. Zaidi sana watu ambao wanasoma wakiwa wanaonyesha vipaji vyao muda wa shule, huwaonekana kama wanakuja kuharibu masomo yao. Ila mimi nilikuwa naamini kwamba naimba na ipo siku nitafika sehemu, lakini pia nilikuwa naamini kwamba nasoma na nitapata diploma. Bahati nzuri nikasubiria matokeo yalikuja, na bahati nzuri nikafanikisha kumaliza shule. Nikashukuru Mwenyezi Mungu baada ya kumaliza. Lakini kwenye kuishi kwangu niliishi hivyo, nikafurahi sana, maana nikajikita sana vizuri kwenye muziki, kwa sababu muda huo nilikuwa nikigawa time 50% kwenye muziki, asilimia pia 50% pia kwenye shule, kwa sababu vyote nilikuwa navipenda. Nilikuwa napenda shule, lakini pia nilikuwa napenda muziki. Bahati nzuri kimoja nikamaliza. Nahisi kwamba unajua kwenye maisha vitu vilikuwa viwili ambavyo vinakusumbua, kimoja ukikimaliza, au vitu ambavyo labda pengine vinakutaka wewe kuvifuatilia, basi kimoja kikimalizika, basi lazima kutakuwa na ukubwa wa kitu kingine kuendelea. Basi kukata tamaa, nilikuwa napambana Kwenye familia yetu tumetoka mbali sana na maisha yetu sababu pengine ilikuwa ni mazuri sana, ni mpaka muda huu ni maisha ya kuungaunga tu. Mimi mpaka nilivyo hapa niliwahi kwenda kukata nyasi, nikakata nyasi, mambo mengi sana niliyafanya tokea bado najitafuta na mpaka muda huu bado nazidi kuyafanya. Mpaka nilipo sasa hivi naitwa msanii, naitwa Bido Bido Star. Mambo mengi nimeyapitia kwenye maisha yangu ya kujitafuta, niliwahi hata pia kwa goalkeeper kwenye mambo ya mpira. Nilipambana pia huko, nikapambana, nikapambana, lakini nikaona kwamba ukweli kuna kitu ambacho unaweza ukawa unakifanya, kwa labda pengine kweli unakifanya vizuri, lakini kuna kitu ambacho kitakuja, kitu kingine ambacho utakana kusema kwamba maybe hichi ndo cha kwangu ambacho nilikuwa nakisubiri. Basi nikajikita vizuri kwenye muziki. Nilipokuwa nikianza nilikuwa napenda sana kuimba, lakini pia kwenye kuimba nikawa nakutana na baadhi ya watu pamoja wananiambia kwamba mdogo wangu pambana, wengine wengi sana ilikuwa ni kwamba maybe labda una force kuimba, hujui kuimba. Lakini mimi ninaamini kwamba muziki ni kama karama, kwamba kila mtu anaweza kuwa msanii, kila mtu anaweza kuwa ni mwimbaji, ni pale ambako utatoa muda wako na bidii yako kujifunza. Basi mimi sikukata tamaa, basi nikapambana, nikaona kwamba muziki ndio kitu changu cha muhimu na muziki ndo ndoto zangu ambazo ni moja ya kitu ambacho natamani kukifanikisha, na mpaka muda huu napambana kukifanikisha kwa sababu nakipenda na naheshimu, maana ni kazi ambayo naamini kwamba siku moja itakuja kunipatia heshima kubwa zaidi ya hii ambayo niko nayo. Kwa hiyo baadhi ya watu kuna ambao nilikutana nao walizidi kunikatisha tamaa, naambia kwamba mimi siwezi nikaweza muziki, labda pengine nikatafute kazi ya kulima. Sikukata tamaa, wengi sana kunicheka nikiimba. Nilikuwa nacheka mpaka kuna muda mpaka nasikia moyo unaniuma sana. Kuna muda najiuliza kwani wasanii waga wanatumia vitu gani mpaka wawe wasanii? Mambo mengi sana nilikuwa najiuliza, labda usanii haujaumbwa kwa kila mtu. Lakini sikukata tamaa, nikapambana, nikaamini kwamba muziki ni karama, kwa sababu naamini kwamba ni kila kitu kwenye maisha, kila ambacho unakiamini ndicho kinatokea. Kwa mtu huwaga anaishi kwa imani na akiamini kwamba ipo siku basi mambo yatakuwa sawa. Basi mimi sikukata tamaa, nikazidi kupambana. Lakini bahati nzuri nikakutana na watu ambao wananijali, lakini pia nikakutana na mtu ambaye alikuwa ni mtu ambaye sio labda pengine kwenye mambo ya muziki nilikuwa namshirikisha, but ni mtu ambaye ni wa karibu, tunakuwa tunaishi kama ndugu na sio marafiki tena. Kwa hiyo kwenye kuishi hivyo, mtu ambaye alinifanya mpaka nikaamini kwamba nisikate tamaa na nikaamini kwamba kweli nikipambana kuna sehemu nitafika. Alikuwa ni mtu ambaye kipindi hicho nilikuwa namuita rafiki yangu, ambaye ilipita urafiki mpaka akawa ndugu yangu. Lakini kwa hapo siku zote kwamba mtu ambaye mko naye akiwa labda ana appreciate kila kitu ambacho unakifanya, ni ngumu sana kukata tamaa, lazima utaendelea kwa sababu muda wote mko naye na anakushauria pambana, pambana, kazana. Kwa hiyo kuona kama kuna lazima kukata tamaa, basi nikazidi kupambana. Mtu mwenyewe akawa ananiambia mambo mengi sana, akawa ananiambia pambana, amini kwamba ambao wamefika sehemu basi nao walipambana. Kukata tamaa, huyu akawa ni rafiki ndugu, lakini kwenye kazi nikaona kwamba siwezi nikamweka mbali. Sema kwamba mengi sana umenishauria, mengi sana umenielekeza, basi akawa ndo meneja wangu ambao anaitwa Safari, lakini kwa kazi, kwa mambo ya muziki anaitwa Sosafi. Nafikiri kwamba kwa ambao waga wanasikia nyimbo zangu mwisho kule lazima nitaongea meneja Safi Logic. So baada ya hapo mengi sana alikuwa akinikaza na akiniambia vitu vingi sana pale ambapo nikiwa nimekata tamaa, kuniambia, maana kuna muda mwingine nikimfuata namwambia bana, kuna sehemu nilijaribu kuimba lakini nilichekwa, lakini akaniambia kwamba mdogo wangu pambana. Mimi ni kwamba sio kila njia ni rahisi sana, kuna njia nyingine ambayo lazima utakutana na misukosuko. Hivyo nikazidi kupambana kwenye maisha yangu ya muziki. So nilikutana na mwanamuziki mwenzangu ambaye tulikuwa tunaimba hicho kitambo, ila sasa hivi anaitwa Asla. Kipindi hicho tulikuwa tunapambana kwenye timu moja, tukaimba tukaimba. Baada ya kuimba tukaona kwamba muziki wa makundi sometimes ni kama unazingua kwa hapa nyumbani kwetu. Nikaona basi sio mbaya, lakini pia nikapata nafasi ya kuonana na Wiz Gang ambaye ilikuwa ni Soko Music. Kwenda kule sikukawia kwa sababu kuona pia ni sehemu ambako support ilikuwa ni kipengele. Tukafanya muziki mmoja, lakini hakubahatika kupostiwa video, lakini audio ilipostiwaga. Basi nikaona kwamba basi sio mbaya.
Kuishi hivyo nikakaa na huyo msanii mwenzangu, tukaanza kundi letu lilikuwa linaitwa Team Nation. Team Nation. Lakini pia kuanza kundi letu tukakutana na Blaza Rock ambaye ni Roc Nation. Nafikiri kwamba watu wanamfahamu. Baada hapo tukawa tuseme kwamba Roc Nation ni blaza yangu. Yaani licha kwamba ya kusema kwamba ni mkubwa, lakini pia ni blaza yangu kifamilia, ni mdogo wangu, lakini pia kwa upande mwingine ni mpwa wangu. Basi nyumbani kwao ilikuwa sio mbali sana nyumbani kwetu. Nikiamka, akiamka pia tunasikiana masauti. Najua kwamba kaamka, lakini pia na mimi najua kwamba nimeamka. Basi nilikuwa nafanya muda wa zoezi kwa sababu nilikuwa napenda kitu kuimba muziki. Basi nilikuwa nafanya, nikiwa nafanya mazoezi, nikawa nakaa pale, nikawa nampatia company ya kuimba. Basi na yeye pia akaamini kwamba mdogo wangu una kitu, baadhi ya mambo akawa ananielekeza. Basi pia katika watu ambao walishiriki pia kunipatia moyo wa kupambana, yeye pia ni mojawapo, na mambo mengi sana alinielekeza kwenye kuimba. Mpaka sasa hivi naitwa Bido Bido Star, kuna mchango mkubwa sana kwa Roc Nation. Basi tukawa tunapambana pale, akawa anatuelekeza vitu vingi mimi na huyo msanii mwenzangu. Baada hapo tukakaa tukafanya kazi ni tatu, lakini ambazo zilibadilika kupostiwa zilikuwa ni kazi mbili, ambayo ilikuwa ni Let Again na Nampenda. Ni mmoja kati ya kazi ambazo tulizifanya mimi na huyo msanii mwenzangu kwenye kundi yetu. Ni baada hapo bosi akatuzingua. Bosi kwenye kazi ya pili, bosi akaleta utata kufuatana na gharama. Maana mabosi ambao tulikuwa nao walikuwa wanataka video za 200,000, na video zenyewe za 200,000 ni za kukaa sehemu moja, unakaa sehemu moja, unashuti bila kuforce mandhari. Kweli mahali ambapo tulipo kidogo ni sehemu ambako kidogo mandhari yanazingua, lakini ni muda ambao mtu unaweza ukaforce mazingira kidogo yakaonekana na afadhali. Basi bosi tukamwambia kwamba bana, kuna kazi nyingine ya pili ambayo inatakiwa tuiachie, hii gharama ni 500,000. Bosi akasema kwamba no, msubiri mimi nitataarifu nikiwa poa. Tukashangaa kwamba tukisearch ngoma YouTube hatuioni. Bosi tunampigia simu, bosi ashiki simu. Akasema basi hapa ni kama hakuna chochote tena, kwa sababu mziki bila wawekezaji ni uongo, mziki bila support ni uongo. Basi nikakaa na mwenzangu nikamwambia kwamba bana, mziki wa makundi sasa hivi ni kama upo. Basi tukapatana pale, basi sio mbaya, huu ni muda wa sisi kujitafuta. So baada ya hapo tukaona kwamba kila mtu ashike njia yake kwenye kufanya kazi kibinafsi, lakini tukawa tuko pamoja na paka tuko pamoja. Lakini nikaanzisha akaunti yangu kwenye pita pita zangu, nikafungua account. Kuna blaza ambaye alinibless akanifungulia account, nikamwambia bana, mimi ni msanii hivi na hivi, na akanielewa. Na baada ya hapo ndipo tuko naye mpaka muda huo. Kwa hiyo nikaanza kazi zangu peke yangu. Kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni Hatuko Sawa. Hiyo ngoma ndio ilikuwa ya kwanza mimi kuanza kwenye account yangu. Na maana hata sasa hivi ukienda kwenye account yangu, nyimbo yangu ya kwanza kabisa kuiposti ilikuwa ni Hatuko Sawa. Safari yangu ilikuwa ni ngumu sana, ambapo nilikuwa naamini hata kupata K moja ni kama faraja na furaha kubwa sana. Nilipoanza kuposti Hatuko Sawa, ukweli mapokezi yalinipatia moyo sana kupambana, na mpaka hata comment za watu pia ziligusaga watu sana mpaka ikanipatia moyo. Niseme kwamba kipindi hicho nilipopostigi hivyo, mpaka kuna baadhi ya comment za wasanii hapa nyumbani walicomment vizuri, lakini pia ikawa nipatia moyo kwamba ukweli ambacho nakifanya inaweza kikawapendeza watu na kikawa kitu kizuri. Basi nikawa napambana, nikazidi kupambana. Kazi ya pili nikaona sio mbaya, sababu kwenye kupambana lazima utatafuta pia nafasi ya kumshirikisha au msanii mwingine, kwa sababu kwenye collab lazima utatafuta mtu ambaye labda unajua kwamba nikifanya na mtu collab basi kuna baadhi ya vitu ambavyo nitaviongeza na kuna baadhi ya vitu ambavyo nitavipata kupitia, lakini pia yeye pia kuna baadhi ya vitu ambavyo atavipata kupitia mimi, kwa sababu kwenye collab hata uwe msanii mdogo, unapofanya collab na msanii mkubwa nyote mnafaidika. Sema tu asilimia ndo zinakuwa sio sawa sawa, kwa sababu yeye pia kuna baadhi ya watu wako ambao unao kwenye simu yako ambao yeye hana. Kwa maana utakapoposti nyimbo ile kuna baadhi ya watu wengine ambao watamuona lakini ni wapya kwake. Kwa hiyo nikaona basi sio mbaya, mikazi yangu hapo nikasema acha nimshirikishe Nyagomeni ambaye nikamfuata blaza nikamuomba, nikamwambia bana, mimi nataka kufanya kazi na wewe. Nikazingatia kwa sababu kila msanii lazima atakuwa na mikakati yake. Huwezi kuja kufanya na msanii bila kufuata mikakati yake. Basi nikafanya mikakati yake, tukafanya kazi.
Kwenye hiyo kazi ambayo tulifanyaga ilikuwa na changamoto kwanza ya idea fulani ambayo mimi nilikuwa nimeshaiandaa. Idea hiyo nikarekodi. Baada ya kurekodi, blaza akaja akasema kwamba no, idea yenyewe hii hapa, tufanye kitu kizuri. So kama kuna uwezekano basi tuandae kitu kizuri kwa hapa hapa. Nilikuwa na maybe labda pengine si unajua kuna ile kusema kwamba labda kwa kupima uwezo, labda pengine kuona kwamba labda kwa kutaka kitu kizuri. Akasema basi mimi sio mbaya, mimi niko poa, kama kuna uwezekano tuvunje hiyo idea basi tutengeneze beat nyingine hapa hapa basi na tukafanya kazi nyingine. Basi hapo mimi sikukata tamaa, nikavunja hiyo idea yangu, tukatengeneza idea nyingine ambayo ilikuwa ni Nice Cup. Ni ngoma yangu ya pili ambayo nilifanya na Blaza Nyago kwenye akaunti yangu, basi tukafanya. Lakini pia hiyo kazi hiyo yenyewe ilikuwa na changamoto nyingi sana. Ni kushuti kwa sababu ya kuona kwamba kupata pesa zenyewe za kushuti ilikuwa ni kipengele. Kupata kwanza pesa zenyewe za kuzingatia mikakati yake ilikuwa ni kipengele. Mimi kwenye maisha yangu hata hapa nilipo sasa hivi kufanya kazi kwangu ni kipengele, yani kwamba mpaka kuna wale kusema kwamba nikutane na mablaza zangu niombe sana. Kwa hiyo mpaka hapo kwenye kufanya video nilikuwa naomba sana, naomba msaada nini, naomba nisaidie ni shoot hata video, nisaidie ni shoot hata hivi. Kwa hiyo maana kwenye kuomba basi nikawa nasaidia kwa 50,000, 60,000 mpaka video ilipokamilikaga. Lakini niseme kwamba kwenye kuposti video siku zote ukiwa ni msanii mdogo usiamini kwenye collab kwamba ukifanya na mtu collab ndio kutoka, hapana. Bali amini kwenye jitihada zako mwenyewe. Amini kwamba hivi ninapopambana hapa, naamini kwamba one day ile ambalo mimi nalipambania litakuja kunikuza baadaye. Kwa kipindi hicho nikaamini kwamba labda kufanya na Blaza Nyago ndio kutoka. Lakini baada ya kufanya hiyo collab labda pengine ilienda sana na haikuwafikia watu wengi. Baada hapo nikajifunza vitu vingi sana. Nikajifunza kwamba msanii kutoka ni jitihada zako mwenyewe. Kwa maana the way utakavyokuwa unapambana kwenye kazi zako peke yako ndivyo unavyokuwa unajiforce na kuforce kuonekana mbele za watu. Hiyo kazi tukafanya, na baada ya kufanya nikaona kwamba sio mbaya. Baada ya kufanya tukaacha, tukakaa, nikakaa. Mimi kuja kurekodi ngoma ya tatu ilikuwa ni kipengele sana. Nikakaa kwanza kimya kabisa. Nikakaa kimya, nikatafuta watu wa kunisupport kipengele, kuna ambaye ananiamini, kwa sababu kipindi hicho mimi nakuwa natafuta kazi ya tatu huku ndo mambo ya muziki hapa nyumbani kwetu yanakuwa yanapoa. Ina maana kupata bosi ambaye yupo serious inakuwa ni ngumu. Basi nikakaa kwanza kimya, nikakaa, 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 nikapromote hiyo nyimbo, lakini ikawa hivyo tu, ikaondoka. Kwa hiyo nikaamini kwamba ukweli bidii, maana tulivyopost hiyo nyimbo mimi bidii yangu ilikuwa sio kubwa, kwa sababu naamini kwamba msanii ambaye nafanya naye kwamba tukifanya tu na tunaondoka. Basi ikawa ni hivyo, nikakaa kimya, nikawa naomba watu support. Lakini pia sichoka kuambia kwamba mtu ambaye alinifanya mimi mpaka kufika hapa nilipo ni ndugu yangu ambaye nilikuwa nipo karibu naye, ambaye ndo meneja wangu sasa hivi. Ananiambia bana, wewe usijali, vumilia tu. Amini kwamba kama ni kazi uandika tu siku zote, huwezi kujua riziki inakuja sehemu gani. Nikaandika kazi, bahati nzuri kuna dada fulani ambaye nilikutana naye, labda sister, mimi basi naomba unisupport. Akasema kwamba mimi kusupport itakuwa ni uongo. Uongo kabisa, kwa sababu bado na mambo mengi, lakini labda kukusupport nyimbo. Basi nikamuomba, nikamwambia basi mimi na nyimbo yangu, nikamwimbia kidogo pale, akasema basi sio mbaya, mimi nitakusupport. Basi akanitumia pesa kidogo, nikaenda kurekodi. Kufika kule tulikuwa tuna shilingi 45,000. Kufika kule kurekodi ilikuwa ni 50,000. Kwa unajiuliza sasa itakuwaje? Basi hapo meneja akasema mimi na 5,000 nyumbani. Kwa bahati nzuri tukamwambia basi turekodi siku ya kuja kuchukua nyimbo, basi tutakuja na 5,000, basi tutakuja kurudishia. Basi tukarekodi. Baada ya kurekodi hiyo ngoma yenyewe tukarekodia kwa spedi. Kipindi hicho kwenye kupambana pambana ilikuwa ni kwamba kuna baadhi ya maproducer ambao ukikutana nao mtu unasema ah, big producer kweli. Unajua kwamba huyu hapa nikifanya naye kazi itaondoka. Lakini mimi nikakaa nikafanya hiyo kazi. Mimi ni swafichi, nilihangaikaga sana kusema kweli. Na nikaamini kwamba ama kweli ma underground waga wanahangaika sana. Hiyo kazi nilikodi, nilisubiri kitu kama cha nusu mwaka.
Ni kwenda njoo kesho, njoo jioni, njoo asubuhi. Ilikuwa ni kihangaisho sana mpaka inafika time naenda kwa producer, narudi machozi yananizunguka. Kuna kwamba kuna ile kusema kwamba mtu unaenda basi na imani kusema kwamba leo unaenda kufanya kazi yangu, mtu unaenda unakuta kuna kazi zingine za watu wengine. Kwa hiyo nikawa naumia sana, ila nikaamini kwamba huenda haya yote ndio yale ambayo unakutaga kwamba mimi kwenye maisha yangu ya muziki nimepitia mambo mengi, labda pengine story inatengenezwa na Mwenyezi Mungu. Basi mimi sikukata tamaa, nikahangaishwa sana mpaka kuna muda mwingine nikasema kwamba basi mimi ile kazi mimi naiacha. Nikawa napiga hesabu, nikiacha kazi ile sijui kwamba nitapata kazi nyingine sehemu gani, kwa sababu kwenye kuipata hiyo kazi yenyewe ilikuwa ni kipengele, nilikuwa na force. Nilikuwa na basi sio mbaya, nikavumilia, ikawa naenda narudishwa, kuhangaishwa kinyama yani, mpaka mtu mpaka unasema basi muziki kweli sio ndoto yangu. Naenda narudishwa, naenda narudishwa, lakini mtu wa kunipatia moyo meneja wangu ananiambia kwamba bana, hayo yote mambo tu ya kupita, amini kwamba wewe pambana tu, tuwe na uvumilivu, tuangalie mpaka pale ambako ataamua yeye. Tunaenda tunarudishwa, mpaka ilifikia hatua producer akaniambia kwamba nikiwa na hamu na ngoma yako basi mimi nitakufanyia. Kwa hiyo mimi nililia sana yaani mpaka nikaamini kwamba ama kweli kwenye kutoka ama kwenye kupambana kuna mambo mengi sana. Nikasema kwamba ukweli producer unamlipa hela, unamlipa hela na unahitaji akusaidie, na ni kwamba ni vile kwamba unamlipa na ni jambo kwamba yuko pale kwa ajili yako, lakini inakuwa inaonekana kama mtu unaomba msaada bure. Basi niliumiaga sana, nikasema kwamba ama kweli underground wana kazi ngumu sana, ama kweli watu ambao wanajitafuta wana nafasi ngumu sana kwenye maisha kwa watu ambao washakuwa juu. Nikasema sio mbaya. Siku hiyo nikarudi naumia sana. Baada hapo nikasema basi sio mbaya, wanasema kwamba kila sehemu ni kupambana. Nikasema acha kwanza nikamface Alex Sound, ni producer mwingine hapa nyumbani ambao walikuwa ni wengi ambao walikuwa wanafanya, naye pia ni mmoja wapo maproducer hapa nyumbani. Basi nikamface nikamwambia, blaza, mimi kuna kazi ambayo nataka unibless mixing tu, lakini kurekodi mimi nisharekodi, naomba unibless. Hivyo pia kazi ya kumpatia, au tuseme kwamba pesa ya kumpatia Alex kwa sababu ya kumix, meneja pia alichangia. Mimi nilikuwa na pesa kidogo, lakini pia naye akachangia pia, tukapata pesa kidogo, ilikuwa ni 15,000 ya kumix. Meneja alitoa 10,000, mimi nikatoa 5,000, tukapata pesa ya kumix. Akaniambia kwamba hii hapo umerekodia, nikamwambia mimi nimerekodia kwa speed beat. Basi sio mbaya, basi nendeni mkachukue nini, mkachukue data. Tukapanda boda boda na meneja muda huo, tukaenda tukachukua data, tukarudia. Baada ya kurudia, tulivyopanda boda, tulikuwa tunapanda boda ile kusema kwamba ni ile furaha, hatujui kwamba hiyo boda boda italipwa na nani. Kwa pale ikawa kipengele sana, boda boda anakuwa anadai kwamba anahitaji malipo, huku tunajua kwamba tuna 15,000 ya producer. Producer akasema basi sio mbaya, kwa kukimbia lawama na kukimbia majaribu, akasema basi sio mbaya, kwenye hizo pesa zangu nipeni boda boda. Mpaka kuna muda mwingine nakuta wasanii mle kwenye studio, afu mtu unajiangalia unasema ah, ama kweli hapa hakuna hata kuongea chochote. Yaani tofauti tu na salamu, na ikifika muda wako wa kurekodi una rekodi. Basi tukamlipaga, ilikuwa ni 10,000 na ngapi? Ilikuwa ni 11,000 kwa sababu studio boda boda tulimlipaga 4,000 kwa sababu kwenda ilikuwa ni 2,000, kurudia pia 2,000, ikawa 11,000, akakubali kutumixia. Basi hiyo kazi yangu ya tatu producer Alex akanimixia. Nikashukuru Mungu kuipata, nikasema basi ikawa inanipatia motivation kusema kwamba endelea kupambana. Basi nikafurahi kwa sababu nimeipata.